Hamna lolote.
Ila Pascal alikuwa anaandika huyu ni mficha watu.
Pasco. Sasa Pasco na nyinyi yani mnamuelewa Pasco? Yaani Pasco msimpe huo serious ambao mnahitaji kumpa.
Anasema unaonekana mpole lakini kumbe nyuma ya pazia unaficha watu.
Mimi mpole bana, nimemficha nani? Sijaficha mtu.
Ni mwadilifu sana.
Binti mmoja hivi.
Mimi ni mwadilifu bana.
Sawa. Azam FC msimu huu mmefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika, ukiwa mmoja wa wachezaji ambao mmefanikisha hilo. Ulianza na Azam FC mbali, lakini pia haikuwa na hiyo rekodi. Mnajisikiaje kuwa sehemu ya historia hiyo, lakini pia kwenye makundi mmeshapoteza mechi mbili mpaka hivi sasa Masai?
Kwanza tuanze kwenye tunajifeel vipi kuwepo katika hiyo historia. Ni ndoto ya kila mchezaji kufanikisha malengo ya timu ambayo inajiwekea, na tumefanikisha lengo moja la timu ambayo ilijiwekea mwanzoni mwa msimu ku reach makundi. Tumefanikiwa kutumbukia humo, lakini challenge nyingine imekuja, tupo tayari makundi, inabidi mjitengenezee tena target nyingine ambayo mtakaoifikisha timu yenu mbali na CV za wachezaji kupanda. Kwa hiyo tumeweza kupoteza michezo miwili, lakini ukiweza kuangalia mchezo wa kwanza Kinshasa na mchezo wa Zanzibar una utofauti mkubwa sana, lakini imebakia pia michezo minne. Hii michezo minne ambayo tukiweza kuishinda tunaweza tukasogea mbele zaidi hapa tulipo. Kwa hiyo ni sisi kupitia benchi letu la ufundi kuona jinsi gani tunaendea hiyo michezo ili mradi kuweza kupata hizo points zitakazotusababisha tuweze kufuzu. Kwa hiyo ni kuiwekea nguvu hiyo michezo minne, kusikiliza maelekezo ya walimu wetu na wachezaji kupush kadri tuwezavyo ili mradi kuishinda hiyo michezo.
Kwako binafsi mimi nataka nifahamu, umecheza kombe la shirikisho hatua ya makundi, ikiwa wewe kama kapteni unajisikiaje kwako binafsi? Ulifika hapa kama kijana mdogo kabisa kwenye akademi ya Azam na sasa hivi upo senior team ukiongoza timu katika hatua hii ambayo imeingia kwa mara ya kwanza kwenye historia yake, binafsi kama kapteni kwako?
Kwanza ninajifeel proud sana kuwepo katika kikosi hichi na nikiwa kama nahodha, kwani kikosi kimekuwa na mchanganyiko wa age tofauti tofauti, lakini bado tumekuwa tukishirikiana vizuri mradi kuweza kuiongoza timu yetu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji na ninajiona mwenye bahati sana kuiongoza timu hii, kukiongoza kikosi hichi ambacho kilichoweza kufanikisha kufuzu katika hatua ya makundi, lakini inabaki kuwa historia na tunaendelea kupambania historia zingine sisi kama wachezaji kupitia benchi letu la ufundi.
Ndio.
Kukosa alama mpaka muda huu kwenye kundi lenu, kuna namna inawarudisha nyuma na kukatisha tamaa kufikia kile ambacho mnakitamani?
Moja, kama sisi kama wachezaji, sisi kama wapambanaji, washindani, tulitegemea kupata point 3 katika kila mchezo, lakini tuliweza kukosa. Kwa hiyo lazima itakuwa inatufikirisha, kwani kuna points ambazo tumezipoteza katika group letu, na ukiangalia hatuna point hata moja. Kwa hiyo ni sisi kuona jinsi gani tunainyuka hapo tulipo na yale makosa tuliyofanya katika zile mechi mbili mpaka tukaweza kupoteza kabisa, tusiweze kuyarudia katika hizo hapa mechi nne zilizobaki. Kwa hiyo ni tutajutia, lakini hatutakiwi kudondoka kabisa. Tunatakiwa tuamke pale tulipokuwepo ili mradi kuweza kupata point 3 katika kila mchezo uliobaki.
Kwenye ligi mmeshacheza michezo takriban mitatu, mkisare mmoja dhidi ya JKT, moja ya timu ngumu sana. Lakini tunavyozungumza Disemba hii mnakwenda kukutana na mnyama. Kuna mechi dhidi ya Simba pale Benjamin Mkapa. Moja ya mechi ngumu na tafu mkikutana nao. Mmejiandaaje kuhakikisha kwamba safari hii pengine mnaua unyonge ama mnafanya vile ambavyo kwa mnafanyaga?
Tukirudi kwenye NBC tuna mchezo hapo tarehe 3 na Singida, ndio mpinzani aliyekuwepo mbele yetu sasa hivi, na tupo kambini.
Tena huwa Singida.
Tuna session mbili za kumalizia ili mradi kuweza kuwakabili Singida. Ndio mchezo ambao upo katika plan na kichwa ya kila mwana Azam FC ili mradi kuweza kupambania timu kupata point 3. Lakini tukizungumzia Simba tunacheza naye katika baada ya huu mchezo tutakaocheza tarehe 3. Kwa hiyo Simba ni timu nzuri na tunaiheshimu. Ikifika muda wake nahisi tutazungumzia vizuri kuhusu yeye, lakini kwa sasa hivi nahisi focus zote za kwangu, za wachezaji wenzangu, walimu, wanazamu wote ni focus kwa ajili ya Singida.
Ndio, wewe ndio captain na ndio mtu ambaye unagawa bonus zile Pesa ambazo huwa zinapita. Pesa unaijua vizuri. Mimi nataka uniambie kwenye bilioni 13 kuna sifuri ngapi? Lusajo Mwaikenda.
Bilioni 13.
B 13.
Hivi hajui kama mimi hapa Mase.
Sifuri ngapi? Sawa.
Imekaa.
Ah, hiyo haina mase.
Mimi Mase imekaa.
Hiyo swala la hela.
Sawa. Kuna sifuri ngapi?
Bilioni ngapi?
13.
13.
09.
0 9.
9.
Ah, uko vizuri. Sio maana nikakuuliza bwana kapteni.
Hii shule ipo.
Mimi Mase kitambo.
Elkaga baba.
Ah.
Ah,
Hamna bwana.
Sawa.
Hiyo ni milioni
tuongeze.
Na 30
130.
Mimi
umekosea.
Ah ah.
Umesema
bilioni
Bilioni
09.
13 09.
13 ina 0 9. Lusajo yuko sahihi.
Umekosea.
Acha wewe, achana nao.
Ngoja tuiandike hapa.
Ngoja.
Ah, yuko
Ngoja.
Andika hapo.
sahihi. Mimi si ndo
Moja tatu
Milioni 13.
nimekwambia.
Hapana.
Andika
1
moja moja moja
hapo.
2 1 2 3
Bookkeeping
moja moja moja
4 5 6
wewe umesoma sana,
moja moja
7 8. Hii hapa.
mimi najua.
mbili tatu nne tano sita
Ngapi hapo?
Wewe umesema 09.
saba nane.
Ngapi hapo?
Lakini hapa ziko 08.
9.
Hiyo milioni 130 uliyoiandika.
Wewe umesema 9, unaona kakosea hapa, nyewe nimekosea,
Milioni 130.
Ngoja.
ngoja.
Bilioni 13,
Hii ndio milioni
Yeye mwenyewe kakota
bilioni
13. No, ina
amekosea.
13.
Hii milioni 13.
06.
Hiyo milioni
Ina 06.
Ngoja.
13. Hivi bilioni
Bilioni 13 na 0 9.
Ngoja. Iko wapi kitu cha kufutia?
hivi nini anaifahamu huyo?
Wewe umesema bilioni au milioni?
Bilioni na 0 10.
Bilioni
Bilioni.
Bilioni 13.
Hivi bilioni anaijua.
Huyu darasani alikuwa anakaa wapi huyu?
Hii ngapi?
Hiyo milioni
Hii ngapi?
Hii 13.
13.
Hii inakuwa
Twende.
Milioni 30.
Milioni 130.
hii
Hiyo bilioni 1 hiyo.
bilioni 1. Umesema ngapi?
na milioni 313.
Bilioni 13.
Hii bilioni 1 na ngapi?
Hii bilioni 1 na milioni 300.
Twende.
Bilioni inakuwa ina 10.
Wait,
Twende hapo.
Ina 10,
Bilioni 13
wait, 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 wait,
kakosea.
Twende hapo.
wait.
inapungua, ina 10, ina
Ngapi?
Hii ngapi?
9.
Sio, si tisa hizo, hiyo si bilioni
9.
Ina 10.
13.
1 2 3.
Jamani, wewe kwani kuhesabu hujui?
Elkaga baba umewashika.
Kasema
Wewe Tanga hamna shule.
Waandishi wote umewachota. Waandishi wote.
Jamani, Tanga hamna shule.
hata hivyo kwenye uandishi hamna mate, hamna mate.
Eti Tanga hamna shule.
Nabii bwana, uko vizuri bwana.
Maandishi hamna shule.
Oa jamani, wewe mimi nikapige na Azam TV.
Baba yako elimu umefika wapi?
Mimi form 4 mamangu.
Form 4. Somo gani ulikuwa unalipenda?
Form 4 nyepesi.
Kiswahili.
Sawa, ulikuwa unajua kuchambua sentence kwa njia ya methali?
Matawi tena ya shule jamani, jamani, matawi kwenye miti.
Ndio.
Mbona hivyo vitu kukutana nao?
Kiswahili unachambua sentence kwa njia ya
Jamani.
Lusajo, wakati unachaguliwa
methali.
Lusajo, mbona hivyo vitu uvijui au sio vipya?
kuwa kapteni. Ngoja anamaliza sasa. Wakati unachaguliwa kuwa kapteni unakumbuka kitu gani na kitu gani pengine labda kilikujia kichwani kwa upande wako kama mchezaji? Na ilikuwaje, yani unakumbuka nini?
Siku ninachaguliwa nilijiona mwenye deni kubwa afu mwenye kazi kubwa ya kuongoza baadhi ya wachezaji ambao waliokuzidi pia. Kwa hiyo lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda nini unaweza kushirikiana nao vizuri na wao kuna baadhi ya njia nini wanakupitisha. Hamna shida kubwa kuongoza watu kama hao.
Ile inakuwa kama vile mnapiga kula sijui au wana
Ni yani ni mwalimu ndio nini anaichagua.
Oh.
Kuna utaratibu ambao unatumika muda mwingine labda viongozi, labda sehemu zingine labda unakuta mtu aliyekaa muda mwingi sehemu zingine. Kwa hiyo ni tofauti tofauti.
Shukrani baba Elkaga.
Shukrani.
Hesabu ipo.
Shukrani sana.